E bana, mama watano Zari the Boss Lady amezidi kutufanya si hata tusipumue. Unaona, anatufokea kinoma noma katika mitandao ya kijamii. Kwa nini Zari the Boss Lady anatufokea? Ni baada ya kupakia picha 10 zenye utofauti tofauti, yani location tofauti tofauti, alafu akaandika kitu ambacho ni kitamu. Kwa nini ni kitu kitamu ameandika? Ni maneno ambayo yanaashiria kabisa ya kwamba vile ambavyo sisi tunafikiria, basi Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz na familia nzima ya Madale haifikiri hivyo. E bana, mambo yanazidi kuwa mengi sana katika mitandao ya kijamii. Nilikueleza kwamba always the queen of Insta akiingia hapa Bongo, basi Bongo panapo, alafu anakuwa ndiye headline. Katika mitandao ya kijamii kuna story nyingi ambazo zinaendelea, kuna update nyingi, lakini kama design fulani hivi page za udaku, ma YouTube channel na watu wengine wengi wanatazama tu side moja, yani upande wa Madale House kule, yani kila mtu anatamani aone mengi ambayo sasa hivi yanaendelea katika nyumba ya Diamond Platnumz, Zari mwenyewe na watoto. Ebane, yani kulikoni na kumekucha, mambo ni hatari hatari bana. Diamond Platnumz aliweza kupiga picha na familia yake akiwa yeye, Tiffah, Nilani, alafu na Zari the Boss Lady, lakini pia akaweza kupiga picha na familia yake nzima, yani akimjumuisha mama yake mzazi na Uncle Shamte. But bado haikutosha, akapiga pia na wana wengine ambao wanapatikana pale mjengoni. Lakini sasa sisi wakaweza kushare nasi baadhi ya picha ambazo zilionyesha ni kwa jinsi gani ambavyo ile siku ya Simba Day walipiga picha nyingi sana until watu wengi wakajiuliza, vipi, mbona kama hizi picha tamu sana, picha fulani hivi za kwenda na wakati. Basi Zari the Boss Lady nataka nikudondosheni kwa jinsi gani ambavyo ameandika maneno kuntu ambayo kuanzia awe na Diamond Platnumz kwenye mahusiano wakapata watoto, na baada ya hapo basi ikapelekea mpaka yeye kuondoka kwenda South na watoto wakawa wamekorofishana 1 2 3, haikuwahi kutokea akaandika vitu kama hivyo. For the first time leo ameandika moja kati ya caption ambayo kiukweli inapendeza sana, alafu ni familia moja hivi tamu na wanaivana ile mbaya, maana Zari the Boss Lady mama kama mama mwenyewe anaita, lakini ukija kwa upande wa pili wa Diamond Platnumz mwenyewe anafaa kabisa na anatosha kuwa baba wa familia hiyo hapo. Ebana, kuna moja kati ya picha ambayo aliweza kushare na sisi katika mitandao ya kijamii, moja alikuwa yuko yeye, alafu Nillan katikati, Diamond yuko pembeni, alafu Diamond akanamiminia mama la mama kinywaji bana, emchukua poza koma na unashangilia sana. Lakini Zari the Boss Lady naye akaposti picha nyingine ambayo alikuwa anaonyesha kama alikuwa anamuonyesha Diamond Platnumz kitu fulani hivi huko uwanjani, sijui nini, lakini hiyo picha sasa Diamond Platnumz naye ameiposti katika akaunti yake ya IG ya Diamond Tweets, akaandika unawaona wale, na ameposti hiyo tu akiwa yeye pamoja na Zari the Boss Lady akiwa ananyoshea kidole. Lakini hapo haikuishia hapo bana we, hizi picha ni tambala, yani familia imekamilika, baba, mama, watoto. Of course tunatakiwa tumwage makopa kwa sababu ni moja pia kati ya familia ambayo watu wengi sana walikuwa na wish itokee warudiane pamoja, alafu iwe na makubwa. I say kiukweli kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini nataka nikusogezee hiyo caption ya Zari nisikumalizie uondo sana. Ameandika hapa Zari the Boss Lady baada ya kupakia hizo picha 10 katika akaunti yake ya IG, picha tofauti tofauti zenye muonekano tofauti. Kuna moja ambayo kama design fulani hivi anamchumu Tiffah, alafu Diamond Platnumz naye anamchumu Nillan, alafu kuna picha zingine nyingi tu kwamba ameweza kushare na sisi katika mitandao ya kijamii akituonyesha ni jinsi gani ambavyo yeye mwenyewe anavutiwa bwana kuona familia imekamilika. Ameandika haya hapa Zari the Boss Lady, ameandika parents, alafu akaandika co-parenting, hashtag family reunion. Mimi nataka nikudadavulie hii moja kati ya caption tamu sana ambayo sasa hivi inakimbiza kinomanoma katika mitandao ya kijamii. Mama la mama ndo kasema kwamba ni wazazi, alafu wazazi ambao wameungana co-parenting, unaona ya kwa sababu wanataka watoto wakue vizuri, basi lazima wa co-parenting wawalee wale watoto vizuri kwenye maadili ya baba na mama, wapate malezi yote pande zote mbili. Lakini sasa akasema hashtag family reunion. Tunafahamu kabisa kwamba hii family ilikuwa haijakaa vizuri, yani walikuwa wameungana lakini kwa machale machale, walikuwa wanatiana tiana matumbo joto, kwa sababu huyo akikoa tu huyu mwingine huku basi anaumia, au huyu huku akikoa mwingine Yani kwa upande wote kwamba Bongo huku, lakini wakati Zari the Boss Lady akiwa South Africa, kwamba wote walikuwa wakikoleana, basi wote wanapata maumivu, alafu inaonekana kabisa kwamba da I say hii kitu kama haijawafurahisha watu wengi. Lakini sasa hivi amesema family reunion, yani ule muungano umerudishwa tena, kwa hiyo umerepewa upya, wameungana tena. Unity is what matter, ndicho ambacho amekimaanisha bidada ama mama watano Zari the Boss Lady, ambaye sasa hivi anazidi kuenjoy mwenyewe, anakula raha akiwa zake huko Madale. E bana, hii ni siku special. Haya ni mambo ya kitofauti sana ambayo watu wengi walikuwa hawajayategemea, lakini imekuwa so exciting kuonekana kabisa ya kwamba Zari the Boss Lady ana enjoy anapomwona Diamond Platnumz na watoto wake. E bana, unaambiwa kitanda kizee haramu, na tumeshuhudia kweli akijazaa haramu, ndivyo ambavyo watoto wanaendelea kuenjoy. Lakini kuna picha tena baadhi kwamba Zari the Boss Lady Diamond Platnumz alimkaribisha chumbani kwake, wakaweza kuenjoy pia vile vile na watoto pale kitandani wakacheza nao moja mbili tatu, lakini ni michezo tu ya kawaida, mna enjoy na watoto, mnawapa watoto furaha, mnawapa moment, mnawabembeleza mkiwa wawili, wanalala. Hivyo ni vitu ambavyo watoto walikuwa wamevimisi for a long time, na hivi tena walikuwa wanahitaji much love kutoka kwa baba yao, na ndivyo ambavyo Zari the Boss Lady ameona asiwanyime watoto ile haki yao ya msingi kukutana na baba yao, lakini pia vile vile waendelee kukaa na kushare love zaidi. E bana, kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, watu wakasema hivi kujuliana hali huku kwa Diamond na Zari kwenye mitandao ya kijamii, watoto ma video call nini, watoto kumwambia baba wamemisi hizo ma video sijui nini na nini. Kumbe sisi tulikuwa hatujaelewa. It's not the Zari the Boss Lady kwamba ndiye alikuwa ana force, no, alikuwa anaombwa jamani, japo ka video nione watoto wangu nimewamisi, unaona ile upendo amewamisi wale watoto, maana ni watoto wake ambao ni wa kipekee, kwa sababu mama watano ndiye mwanamke ambaye alimpa Diamond Platnumz heshima ya kuitwa baba. Basi wakawa wanaona haina haja sana, ni lazima wahakikishe kabisa ya kwamba picha zinatumwa, mavideo yale mbalimbali, lakini watu hawatukuelewa, wakahisi maybe bidada ama mama watano Zari the Boss Lady ndiye ana huo muda wa kuwarekodi watoto na kumtumia Diamond Platnumz hivyo video. No bana, alikuwa anaombwa, watu walikuwa wanahitaji waone mengi ambayo yaliyokuwa yana happen wakati watoto wakiwa mbali pamoja na baba. Maana baba amemiss moment, akiona watoto wanapostiwa basi anatamani ingekuwa yuko nao karibu. Sasa imefika wakati ambao Zari ameamua kukata kauli kabisa, hajasubiri ile miaka 7 ili awaruhusu watoto waje huku, no. Ameamua tu kwa sasa hivi haina haja, kwa sababu wamekaa distance miaka 2 hawajaonana, basi isiwe tabu, ngoja aje atinge na watoto. Na ndo bata kama hilo hapo, na yeye ameandika hayo maneno. Kumbe anapenda sana, anapenda watoto wakipata malezi ya pande zote mbili. Sema ndio hivyo tu, jini kisirani aliingia pale akakata shauri, akaondoa mahusiano ya watu ambao yalikuwa yako strong. Ndio ikawa mambo tena ya kupostiana ua jeusi. Zari akaondoka, akaona kwamba amechoka, amechoka drama, amechoka na vitu vingine vyote. Lakini pia watu wakasema Zari the Boss Lady angekuwa hana wale watoto wengine watatu, alafu ingekuwa ndio mara ya kwanza kuweza kupata watoto na Diamond Platnumz, angetulia. Lakini alikuwa tayari ana kiburi, anayo doo, alafu anaona kabisa kwamba bana we, kama wale watoto nimewaweza nitashindwaje wawili? Ndio maana basi alivyoona kama anacheuliwa kidogo tu akaona we, haiwezekani kila siku, basi ngoja niondoke, maana mwishowe yatakuwa matapishi alafu hayawezi kurudishwa tena kwenye kinywa. Ndivyo ambavyo yeye alimaanisha kipindi kile cha ua jeusi. Lakini tumeona the true love always never runs, kwa sababu upendo upo, wanapendana na wameonyesha kabisa kwamba wanao ile true love ambao watu wengi sana huwa wanaitamani. Basi kwa Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz kuendelea ku co-parenting na kuendelea kuwalea watoto vizuri, malezi mazuri, waendelee kuwakuza watoto, watoto ambao walikuwa wamemiss baba yao for long time, watoto ambao wanaonekana kabisa ya kwamba aise wako kistaili mbaya. E bana we, hiyo ndio hashtag family reunion. Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady kuwa headline kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia na watu wengi wakicomment na kusema kabisa ya kwamba wanapenda moyo wa bidada huyu Zari the Boss Lady kwa sababu yuko so blessed, yani yuko unique, yuko tofauti. Ni ngumu sana kuona mwanamke basi anarudisha moyo nyuma na kuamua kuwasogeza wale watoto ambao kwa namna moja ama nyingine mengi yalimkuta katika mitandao ya kijamii, lakini leo ameona basi kwa ajili ya watoto na kwa sababu anawapenda watoto basi arudishe kila kitu, alafu waendelee kuwalea vizuri. Of course ni kwa muda mchache tu, maybe wako hapa Bongo watarudi tena South Africa, lakini naamini itakuwa huu ndio mwanzo wa wale watoto kuanza hatua za kwenda South na kurudi Bongo kama tulivyoona kwa sasa hivi, lakini pia yataendelea kesho na kesho kutwa. Mimi ni Tetena wako Ania, na endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube channel notification, kwa sababu Bongo T East to West, we all the best. Bye bye.